KTN.
Mazishi ya marehemu mchungaji Edward Maganga wa kanisa la Deliverance for All Nations Voi yanazidi kuzua utata kati ya mkewe na familia ya marehemu baada ya mkewe kudaiwa kumzika kisiri. Sasa mamake marehemu anautaka mwili wa mtoto wake ili amzike eneo la Maktau. Hezron Kimari na taarifa zaidi kutoka Voi.
Mimi haja kuna mtoto wangu, sina haja kitu chochote, nataka mtoto wangu aletwe Maktau.
Ni sauti ya mamake marehemu Anna Malemba akilia kwa uchungu wa mzazi kupoteza mwanawe, akiomba asasi za usalama kumsaidia kupata mwili wa mwanawe na kuchunguza zaidi kifo chake.
Nikaambiwa na kijana wangu mkubwa, kaambia mama, kwanza hivi sitoshe, tena kwambia hata mkimzika, mimi nimemwambia wazi, mkimzika pia nitafanya nini tena, atafukuliwa.
Serikali inajua hii kitu. Mambo yakitokezea watu suspect wanashikwa. Mpaka saa hii hakuna mtu ameshikwa. Ni kama serikali inachangia tupigane vita baina ya bibi pale ametoka na sisi.
Aidha, mke wa marehemu Persis Wasai Maganga akiwa nyumbani kwake Runda Voi amekanusha madai ya kuiba mwili wa mwenda zake Edward Maganga, akisema familia ya mumewe ilimpa idhini ya kumzika mumewe baada ya wiki moja ya kutoelewana.
Nikamwambia mimi sing'ang'anii mwili wa mtumishi, alinoa halali, na kama mmeamua hivyo, nyinyi pangeni mazishi, mniambie siku nije niwasainie mwili nitoe, lakini msiniweke kwa gharama zozote za Mwaktau. Mimi nafuata vile aliniambia, na gharama zetu za gharama zile tumefanya hapa Voi hatujawahusisha, hata mpaka sanduku mpaka nguo ilikuwa tayari.
Huku idara ya uchunguzi DCI Voi ikichunguza kifo cha Edward anayedaiwa kuvunjwa mbavu 18 na kupigwa na kifaa butu kichwani, mkewe anasema marehemu aliteleza na kuanguka na kufariki muda mfupi alipofikishwa nyumbani kwake mapema asubuhi ya tarehe 6 Aprili.
Nikiangalia mimi hakuwa na majirani huu mkono, na nilipokuwa na mosha hapa alikuwa amegwar bruises, yani amegwarizika. Nikamwambia sasa tutafanyaje? Ndo wale washirika wengine walikuwa wakasema sasa hili ni swala mpaka twende kwa chief.
Wakaingia wakaona ushahidi kwamba bila amevunjwa mbavu upande huu, upande huu, mguu umevunjwa na kichwa.
Kama alijua ploti mahali anaenda kumpeleka, anajua. Mbona hakukubali mamake peke yake aende simame? Hata kama si ndugu yake mimi, mbona akubali mamake?
Nikasikia uchungu.
Haya yakijiri, familia ya marehemu Edward Maganga imewasilisha ombi kwa mahakama kutaka idhini ya kufukua mwili wake baada ya kuzikwa na mkewe eneo la Vindo. Aidha, mahakama ya Voi imewataka Felix Mwanyumba Maganga, Persis Wasai Maganga na OCS wa Voi kufika mahakamani tarehe 28 mwezi huu kupata mwafaka. Hezron Kimari, KTN Voi.
Kufuatia ufichuzi wa kushtua kuhusu sakata ya uvunaji na ulanguzi